Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Sheikh Kabwe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Roma hala ndeni finest say my name. Roma hala.
Bwana Sheikh Kabwe, tuyazungumze yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Kwanza tuanze na kuzifafanua kauli za Ahmed Ally ambazo amejibu maswali ya waandishi wa habari kuhusiana na jezi ambayo ilikuwa ikitrend siku ya jana.
Ni kauli ambazo zimeniumiza kichwa. Ni kauli dhaifu. Yaani ni kauli dhaifu. Yaani kuna udhaifu mkubwa sana kiukweli.
Sio kwamba ameweza kuitetea brand vizuri Kabwe.
Hapana, hapana. Hapana, hajaitetea brand. Kaka, ili uitetee brand ya Simba Sports Club ni kukemea ule upuuzi ambao umefanyika jana. Kama ni kweli zile ni jezi za Simba Sports Club, kama ni kweli, na kwa kauli ya Ahmed Ally kusherehesha kwamba ni jezi nzuri na nini na kadhalika, bila kukemea na uongozi wa Simba kutoa karipio kali ama kuchukua hatua, utakuwa ni udhaifu mkubwa sana. Na nawasikitikia sana mashabiki wa Simba.
Kwa nini?
Nawasikitikia sana mashabiki wa Simba kwa sababu inakuwaje taasisi kubwa kama Simba Sports Club, taasisi ambayo inaendesha vitu vyake kwa siri, yani from nowhere kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyiwe exclusivity kinatoka kirahisi rahisi tu, alafu msemaji anakuja kwamba ni kitu kizuri, anaongea kirahisi rahisi, yani ni kitu kigumu kinatolewa majibu mepesi. How come? Yani how come? Ni issue ambayo haikutakiwa kutolewa majibu mepesi mepesi na rahisi kiasi kile.
Au ametengeneza room kiasi cha kwamba labda ikija kutokea zile jezi ni zenyewe, basi yeye hakuziponda kwa mabaya.
Ndio mimi nasema kama ni zenyewe, yale majibu ni mepesi mno, majibu rahisi rahisi mno kwa wana Simba. Na hiyo ni ishara mbaya sana kwao, kwa sababu inaonekana uongozi wao sio makini. Sasa kama watu wameweza kupenya na kupiga picha zile jezi za Simba ambazo zilikuwa zinatakiwa zifanywe exclusivity pale kwenye ukumbi wa Superdome, na watu kumbuka kwenda tu kuziangalia jezi za Simba ilikuwa ni kiasi gani?
250,000.
Sasa kuna haja gani ya mtu kwenda kuziangalia hizo jezi wakati sasa zishaonekana mtandaoni? Sasa kama watu wameweza kuharibu exclusivity ya klabu na ukasema ni rahisi tu, mnachukulia, unaongea tu bila kufanya kitu chochote cha maana na kukemea, kuonyesha kwamba taasisi mmekasirishwa na kile kitu. Wewe ni hapo kuna shida kubwa sana. Siku watu wakijipenyeza na kuja kuwafanyia hujuma, mkapoteza mechi ama mkapoteza ubingwa, kuna mtu atashangaa kweli? Tuongee ukweli, kuna mtu atashangaa.
Hakuna.
Yaani mimi kwa mfano msimu unaokuja Simba wakipoteza ubingwa, kama hawatochukua hatua kali kama hizi jezi, kama kweli ndio hizo ataenda kuzizindua, kama hawatochukua pia hatua, Simba wakipoteza ubingwa msimu ujao mbele ya Young Africans, kuna mtu atakuwa na shida. Na hichi ambacho anachokisema Young Africans kwamba watachukua ubingwa mara 10 mfululizo mbele ya Simba, kuna mtu atakuwa na doubt.
Hakuna.
Kwa hiyo obvious kauli ya Ahmed Ally leo hii ni pigo na sikitiko kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani binafsi kama mimi ningekuwa shabiki au mwanachama labda wa Simba, hatua ambazo ningechukua, yani sijui watu na nafikiri uongozi ungenichukia mazima yani.
Pengine wao hawakutaka kuharibu biashara ya mtu, waseme sio jezi zetu, kwamba mkizikataa zinaonekana jezi ni mbaya kweli.
Kaka, hapa tunazungumzia kama ikiwa ni jezi zao, lakini kama sio jezi hizo ambazo watakazoenda kuzitambulisha, ikiwa ni propaganda ambazo zimeandaliwa tu na watu wa Yanga kwa ajili ya kuichafua taasisi ya Simba Sports Club na kumharibia exclusivity yule mzabuni wa jezi wa Simba Sports Club, utakuwa ni ushamba wa hali ya juu, wala sio utani. Binafsi mimi siuiti utani, hiyo ni vita ya kibiashara. Na binafsi mimi sikufichi kwenye vita ya kibiashara watu wanapaswa kuwa serious na kuchukua hatua zaidi, ikiwezekana watu kuwashtaki. Sijui mnielewa vizuri. Hizo ni propaganda za kijinga ambazo kiuhalisia zimeibuka jana baada ya kuonekana kwamba jezi za Young Africans ni mbaya.
Na ni kweli jezi za Yanga ni mbaya.
Ni subjective kwa maana ya kwamba kila mtu ana mtazamo wake. Sio vizuri? Kuna wengine wameona ni nzuri kwa maana ya design na muonekano, lakini kuna wengine wameona muonekano na design ni mbaya. Kwa mfano kama mimi, muonekano wa jezi kwangu mimi haujanivutia, ni mbaya, sio mzuri, sijapenda. Angalau jezi ya kijani. Nilichopenda kwenye jezi ya Young Africans ni ule ubunifu wa tarehe 8 walisepa, miaka 90 ya kuazimisha klabu yao, Mwenge wa Uhuru pamoja na Mlima Kilimanjaro. Ule ni ubunifu ambao binafsi mimi umenivutia na ndio upo kwenye jezi nyingi ambazo zinafanya nini, zinazungumzwa. Lakini kwenye eneo la designing na ule muonekano mzima wa jezi, Young Africans washa set standards ambazo kiuhalisia ilikuwa ni ngumu kwa timu nyingi za Tanzania kuja kufikia zile standards za Young Africans. Muonekano wao ulikuwa ni bora zaidi kuliko jezi za kila za timu yoyote. Na hiyo ni kawaida, hata Ulaya tunaona kaka.
Ndio.
Jezi hii kali na watu wanashindana, jezi kali, jezi hii sio kali, jezi hii nzuri, hii sio nzuri na kadhalika. Arsenal kila siku tunawasifia hapo, ashika bunduki wa Ashburton Grove. Wanatoa jezi kali, uongo kweli? Kuna muda hapa si Manchester United tunatoa matambala Manchester. Mimi hata siyavaagi kuna muda. Sio vizuri. Kuna muda inabidi mimi nivae jezi labda za Chelsea. Chelsea siwapendi.
Lakini jezi zao nyama.
Umeona? Jezi zao nzuri, au Manchester City au Liverpool. Jezi zao unakuta kali. Ila kwetu sisi hakuna huo utamaduni. Yaani wewe ukiona jezi za mwenzako, jezi zako ni mbaya, unataka umtengenezee mazingira mwenzako na yeye zionekane jezi zake ni nini? Ni mbaya. Wakati unapotengeneza kitu kibaya, kaa chini, fikiria kwamba leo nimetengeneza kitu kibaya, ngoja nifanye kwa msimu ujao nitengeneze kitu kizuri zaidi.
Kuna ile moja akasema kwamba kama kweli jezi hizi ni zenyewe, nataka kusikia kwako. Kama zile ndio za Simba, unyama upo kwa Jeruti kwa maana ya mvuto kama ambao hazijakuvutia za Yanga, jezi zimekuvutia za Simba. Kama ndio zenyewe sasa hizi.
Kwa aina ya mazingira zilizopigwa, yani picha zilizopigwa pale ya chini, picha quality yenyewe hakuna na kadhalika, na hatujaiona, hatuwezi kumaliza maneno.
Sasa zimewekwa chini
Umeona? Lakini kwa muonekano wa pale chini zinaonekana jezi ni mbaya, sio nzuri.
kwa muonekano wa pale chini.
Kwa muonekano wa pale chini jezi zinaonekana ni mbaya mbaya, hata hazivutii. Yaani sikufichi mpaka hivi sasa, kama kuna klabu ambayo imetoa jezi kali nchi hii, jezi kali na zina mvuto wa aina yake, ni klabu moja tu, Azam FC.
Klabu gani hiyo?
Azam FC peke yao ndio wametoa jezi kali bora zina mvuto wa aina yake. Ila kwa zile jezi ambazo zimepigwa pale chini na ule muonekano, kaka, zile jezi ni mbaya. Kwani uongo? Zile jezi ni mbaya, hazivutii kwa muonekano hivi. Yaani kama ilivyokuwa, wafikiria sasa pale ziko chini, zikishaletwa sasa hapa ndo tutajua, na tukishaona hivi mtu. Kwa mfano kama mimi nazungumza jezi za Yanga, designing yake, muonekano wake ni mbaya kwa sababu nimeziona
Live hivi.
live hivi, nimezishika, matilio yake ni mazuri, si nimekwambia, lakini ubunifu wake ni mzuri, lakini muonekano wake ni mbaya, hazivutii machoni mwa watu. Ila kwa sababu ni jezi za Yanga na wale mashabiki wa Yanga watazinunua, ni jezi zao, wana haki hiyo. Na kila mtu ana mtazamo wake kwenye kutafsiri kitu hichi ni kizuri ama kibaya, kwa sababu mimi naweza nikamwona huyu mwanamke ni mzuri, umeona, wewe usimuone ni mzuri, kwako wewe ukamwona ni mbaya kawaida. Hiyo ni kawaida kwenye maisha ya mwanadamu.
Kabwe na lile ambalo tumelisikia wakisema siku ya Simba Day, wako pale kwenye wanahitaji kuwapa heshima ama tuzo Jonas Mkude pamoja na John Raphael Bocco. Hii na yenyewe imekaaje?
Nzuri sana, perfect, nzuri sana. Yani heshima ambayo wameitengeneza John Raphael Bocco, mtu kama Jonas Gerard Mkude, miaka 20, ni miaka karibia 10 plus, ndio miaka 10 plus. Jonas Mkude, John Raphael Bocco wanastahili kupata heshima ya kipekee, wanastahili.
Kupata heshima ya kipekee.
Kwa hiyo kwangu mimi niwape tu hongera Simba Sports Club kwa hicho ambacho walichokifanya, walichokibuni, kwa sababu kama Jonas Mkude alishawatia jeraha Simba, kitendo cha kutoka Simba kwenda na Young Africans, alienda kuwatia jeraha Simba,
Na akachinja kichwa.
sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kusamehe na kukubali kwamba yule ni legend na nini na kadhalika ni mara chache sana kaka. Mpaka leo hii Liverpool walifuta kabisa jina la Michael Owen kwa sababu tu alienda kucheza Manchester United, sijui umeelewa vizuri.
Lakini Simba wameamua kusamehe na maisha mengine yanafanya nini, yanaendelea kama ilivyokuwa kwa maisha ya zamani, kwa sababu sisi kuna asilimia kubwa ya wachezaji wengi walikuwa wanacheza Simba na Yanga, Simba na Yanga. Lakini sasa klabu kumtambua huyu ni legend wa klabu hii ilikuwa ni kazi sana, kutokana na utamaduni ambao tumefanya nini, tuliojijengea. Kwa binafsi mimi niwapongeze Simba walichokifikiria kuhusiana na John Raphael Bocco, walichokifikiria kuhusiana na Jonas Mkude in positive way, kitu kizuri.
Watu wanajiuliza kwa nini hawajamjumuisha na Zimbwe Junior pale akachukua tuzo yake akaendelea na maisha mengine.
Zimbwe Junior ni ngumu, na nitashangaa kama Young Africans watamruhusu Zimbwe Junior kwenda kuagwa na kupewa heshima pale siku ya Simba Day kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Ni ngumu.
Kwa nini?
Sina kwambia ushindani uliokuwepo kati ya Simba na Yanga.
Si anaenda tu anatambulishwa, bwana tuzo yako hii hapa, umehudumia kwa muda mrefu.
Akiachwa kama alivyoachwa Jonas Mkude au Chama, Simba anaweza akafanya hivyo, lakini kama hivi anaenda Young Africans ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu Simba na Yanga hivi sasa wamekuwa ni sio tu watani wa jadi, wamekuwa ni maadui. Na ndio maana hata kwenye issue za kibiashara kama hizi watu wako radhi kutoa siri za watu, kuharibu exclusivity za watu, exclusive za kibiashara. Sio nzuri. Leo inatokea kwa Simba watu wanachukulia poa, itatokea kwa Yanga watu wanachukulia poa, lakini ipo siku inaweza ikafika mbali zaidi, ikafika hatua mpaka watu wakanuniana, ikafika hatua watu wakatengeneza uhasama mpaka wakaenda kuuana. Sijui mla vizuri.
Ndio.
Kwa kwangu mimi siichukulii kwenye hali ya kawaida kabisa hii. Ni hali mbaya sana. Kwa kwangu mimi kwa Zimbwe Junior ni ngumu, ni ngumu kuagwa na Simba siku hiyo. Yanga hawawezi kumruhusu, hakuna hicho kitu. Kwa sababu Simba na Yanga, kaka narudia tena, ni maadui, sio watani wa jadi. Wangekuwa watani wa jadi kweli na hakuna huo uhasama na hawafanyiani fitna na kadhalika, inawezekana. Lakini kwa sasa hivi ilivyo, sasa hivi watu wanafanyiana fitna, uhasama na nini, hakuna hicho kitu cha Zimbwe Junior kutoka eti sijui Simba siku kutoka Young Africans siku hiyo akaenda kwenda kuagwa Simba Day. Hakuna hicho kitu. Ni kama vile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ni kitu ambacho hakiwezekani. Over.
Sheikh Kabwe, nikushukuru.